Kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nufikha fis suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man sha'a Allah. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudi'a al-kitabu wa ji'a bin-nabiyyin والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهم أعلم بما يفعلون. Sawa. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى قالوا بلى قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Tutajitahidi tusogee mpaka hapo, Mungu akitusaidia. Semeni inshallah. Leo biidhnillahi wa tawfiqihi, na kwa baraka za mtume na mashehe zetu. Mimi ni mtu naye naitakidi kwamba mtume ana baraka na mashehe wana baraka na wazazi na mke na mume, basi hata mtoto ana baraka. Mimi wewe kama unaona hilo halipo, basi sikia, wa kullu ta'irin yatiru bijanahihi, kila mtu anaruka kwa ubawa wake. Ubawa wangu mimi baraka ni za Mwenyezi Mungu, lakini anao maagents. Sawa sawa. Mungu anao maagents wake. Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi ta'ala alayhi wa nafa'ana biulumihi wa nafahatihi, naongeza wa barakatihi. Siku moja alisema kutokana na wale wanafunzi wanaomuudhiudhi, wanamkera, wengine wanamtukana, akasema mimi mwenyewe sina neno, mimi mwenyewe boi wa Mungu, mtumishi wake, mimi sina maneno, lakini huyo anayemtukana atapambana na huyo bosi wangu. Sawa sawa. Sasa neno mimi kwangu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini baraka. Sawa. Na juzi tulitaja habari za baraka. Omba Neema alafu Mungu akubarikie neema yako. Neema ya umri uipate alafu Mungu elimu uwe nayo kisha iwe na watoto uwapate kisha wabariki, mke unaye pia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea ile sunna, mtu akishaoa akishamaliza tu, wenzetu huko wanapigana mangumi wengine wanapigana visukusuku, wengine wanasema, lakini Mtume anasema tufanyeje? Unamwambiaje? Barakallahu laka wa alaika wa jamaa bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa alaika, baraka, kwa sababu mke tu akikosa baraka atakusumbua. Elimu tu ikikosa haina maana. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, anasema hawalingani wajuao na wale wasio. Kwa hiyo mtu anayejua akikaa na asiyejua lazima ipatikane miza tofauti, kwamba huyu anajua huyu, kuanzia appearance, kuonekana kwake, kusema kwake, kula kwake, kufanya kwake, itofautiane na asiye. Lakini ukiwa na watu wawili, mmoja anajua mwingine hajui, na hawana tofauti, hapo baraka imekosekana. Mmenielewa vizuri? Mtu kasoma kule kwetu kasoma vitabu vyote vimemchanikia, lakini akipita hapa mjini kapita nani? Shakhsiyatul alimi maaluma, yani shakhsia ya mtu aliyosoma akitokea tu, hata kama hajakwambia, unajua huyu vitu anavyo, yani vile anavyotembea, alivyovaa nini. Msalini Mtume Muhammad. Jafafat Mutanabbi wa jafafat wa hum la yanfaquna biha bihim shiyamun ala hasabi al-agharri dalail. Inshallah tutaufasiri siku nyingine. Leo kwa baraka za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad na mashehe zetu tutasoma habari za mipulizo miwili. Kuna mipulizo miwili ya suri, ya kitu kinachoitwa parapanda au baragumu au mbiu au siwa, vyote Viswahili hivyo au tarumbeta, lile Kiarabu linaitwa sur. Safari yetu hii uko mbele kipo kituko hicho au tukio hilo lipo la mipulizo. Ulipata sawa sawa. Kwa hiyo leo tutasoma, lakini pia tutasoma hukumu. Mwenyezi Mungu atawahukumu watu, sawa.
Basi nikuombe nipe nikapiga picha.
Lakini pia tutasoma habari za watu kutekelezewa malipo yao, kutekelezewa malipo. Kwa hizo habari tutaisoma inshallah, Mungu akitujalia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu, litapulizwa baragumu. Fasaika man fi samawati, wataanguka kwa kufa wote waliokuwa mbinguni. Wa man fil ardi, na wote waliokuwa ardhini. Illa man shaa Allahu, illa yule amtakaye Mungu. Sawa. Wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu au parapanda au tarumbeta au mbiu au siwa, litapulizwa Sawa, Kiarabu linaitwa asur. Litapulizwa hilo, na litakapopulizwa kwa kishindo cha sauti yake ambayo binadamu hajapata kuisikia wala kiumbe wa aina yoyote, sauti hiyo maalumu inatokea katika hilo suri. Kitakachofuata ndio hiyo fa, ndio fa, yani on the spot, pale kwa pale, yani mlio ule ukikamilika na watu Sawa? Watu waliosoma lugha ya Kiarabu wanajua hiyo fa. Kuna wanufikha fi suri thumma sa'ika, hapo imekuja fa, haikutemwa thumma, kuonyesha pale pale kwa taaqibi bila ya tarahi. Kwa litapulizwa parapanda hapo hapo, wataanguka kwa kufa man fi samawati, wote waliokuwa mbinguni. Na imani hapa inatumia lilaqil wa ghairil aqil, inatumika wote waliokuwa mbinguni, wa man fil ardi, na wote watakaokuwa ardhini wakati huo, illa man shaa Allahu, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu ndio hatoanguka kwa kufa kwa kishindo hicho. Thumma kisha, thumma kisha, yani hii sasa sio hapo kwa hapo, baadaye. Wengine wanasema miaka mingi sana. Nufika fihi ukhra, litapulizwa tena lile lile mara ya pili. Faidhahum, hapo hapo utawakuta wao qiyamun, wamesimama, yandhuruna, wanasubiri hukumu. Hii ni moja katika hali zitakazotokea huko mbele tunapokwenda, na sio mbali sana eh? Kwa sababu kullu ma atin fahuwa qaribun, kila kinachokuja basi jua kipo karibu. Tutaeleza mbele inshallah. Kwanza tuone tafsiri ya neno kwa neno. Wa ashraqatil ardu, na itang'ara ardhi, binuri rabbiha, kwa nuru ya Bwana wake mlezi. Wa wudia alkitabu, na yatawekwa madaftari yote. Wajia binnabiyin, na wataletwa mitume yote. Washuhadai, na mashahidi wote. Waqudhiya bainahum, na patahukumiwa kati ya viumbe wote. Bilhaqi, kwa haki na uadilifu. Wa hum la yudhlamuna, ilhali wao hawatodhulumiwa. Sawa sawa. Wa wufiyat kullu nafsin, na italipwa kila nafsi bima amilat, ilichokifanya. Bima amilat, itatekelezewa. Maana hapa imetumika neno wufiyat, sio kulipa, Alwafa maanake kila, hakuna kubakisha, kila ulichokifanya au mtu alichokifanya atatekelezewa malipo. Kuna kulipa na kutekeleza ni vitu viwili tofauti kwa mujibu wa lugha fasihi ya Kiswahili. Sawa sawa. Kulipa unaweza mtu ukamlipa tofauti na kazi yake, sio kwamba lazima umefanya nini ulipo kwa kiasi ulichokifanya. Wangapi wanafanya lakini wanalipwa zaidi au wanalipwa kidogo? Mnalalamika, nimefanya kitu hichi bwana, nimemfanyia kazi kubwa ndio kanipa hivi bwana. Yale ni malipo. Au umefanya kidogo lakini mtu akakulipa kubwa sana, yule mtu sio kawaida bwana. Yaani kazi ndogo tu lakini huo mzigo wake, yale ni nini? Malipo. Lakini matekelezo ni sawaun bisawa, yani yote utapewa. Kazi ndogo utapewa kidogo, kazi kubwa utapewa kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kupewa makubwa kutokana na tuliyofanya. Alqari'atu malqari'a wama adraka yawma yakunu an-nasu wa takunu al-jibalu fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu. Kuna habari za kupimwa huko, yani haya unayoyafanya hata hapa tumekaa, hii itakwenda kupimwa na mzani anaojua Mungu matirio yake ni nini. Kwa hiyo ukiwa mzigo wako umekuwa mzito katika mzani wa Mwenyezi Mungu, basi fahuwa fi ishati radhiya, utakuwa katika maisha yanayokuridhi, yanayokupendeza. Mungu atujalie katika maisha haya. Lakini sio amina tupu, amina ya kazi.